Al-ismatu al-mani'a min ad-dhalali wal-idlal inma hiya al-ilm wal-ulama. Tunawafahamisha watu kwamba kinga ambayo inawazuia watu na kupotea wao wenyewe na kuwapoteza wengine ni ilmu na maulama. Na haya kayazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawa Shaykhan rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما. وجاء في بعض الروايات: حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. حديثه عظيم يمتوم صلى الله عليه وآله وسلم كما walivyoitaja mashekhi wawili Al-Bukhari na Muslim, hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema sahaba huyu, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hainyakui elimu, haichukui elimu kwa kuinyakua kutoka kwenye vifua vya waja. La, huo sio utaratibu wake wa kuiondosha elimu. Yani mathalan watu walale wakiwa na maulama wao na tulabul ilm, wakipambaukiwa asubuhi hakuna mwenye kujua kitu, wote wamekuwa majinga, hawakumbuki chochote katika elimu. Allah haichukui elimu kwa mtindo huo, lakini anaichukua elimu. Sikiliza maneno ya wazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lafdhun sarih wa qawlun sarih, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua ilmu kwa kuwachukua maulama, anawaondosha na kuwafisha wale wenye ilmu. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka pale ambapo itafikia hajambakisha hata mwana wa chuoni mmoja, hakuna shekhi tena. Hapo sasa watajifanyia watu, watajitengenezea watu viongozi wajinga, watasimikwa katika viwanja vya elimu watu wasio na sifa, watu wajinga. Wajinga hawa wataulizwa mambo ya kielimu yale ambayo walikuwa wakiulizwa maulama ambao washakufa, washaondoshwa, nao kwa ujasiri mkubwa bila kuona haya watatoa fatawa pasi na elimu. Matokeo yake watapotea na watawapoteza wengine. Ndugu zangu, qad nassa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadha al-hadith, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kazungumza wazi wazi kwenye hadithi hii, anna ittikhadha ar-ru'us al-juhal la yakunu illa ba'da qabd al-ulama, kwamba kuwasimika wajinga katika viwanja vya kielimu, jambo hili haliwi ila baada ya kuondosha maulama. Hii ndiyo mantuqul hadith, Hadithi imezungumza wazi kwamba wajinga hawatopata nafasi ila baada ya kuondoshwa maulama. Fadalla mafhumu alhadith, sasa imefahamisha ile mafhumu ya hadithi ala anna wujud alulama yamna'u ittikhadha ar-ru'us aljuhal. Hadithi kwa mafhumu ukiifahamu vizuri, baada ya kuwa umesikia ile mantuki yake, ni kwamba uwepo wa maulama unazuia kupata nafasi viongozi wajinga. Kwa hiyo maulama ndiyo kinga ya kuwazuilia watu kupata viongozi wajinga. Na maana yake ni kwamba uwepo huo, kwa kuwa utawazuia wajinga kuchukua nafasi za maulama, vile vile watu watakuwa wamezuilika na kuwauliza hao wajinga, kwa sababu hawahitajiki maulama wako. Bali suala la kutoa fatawa basi na elimu litakuwa halipo, kwa kuwa maulama wapo. Na mwisho wa siku itakuwa watu wamekingwa na kupotea wao na kuwapoteza wengine. Lakini maafa yanakuja pale ambapo maulama wameondoshwa, sasa hawapo, hakuna elimu. Hapa sasa wajinga watachukua nafasi, watakalia vile viti vya maulama, watavaa majoho ya maulama, na kitachofuatia wataulizwa maswali ambayo walikuwa wakiulizwa ulama, nao watatoa fatawa bila ya elimu. Natija, watapotea na watawapoteza wengine. Ndiyo tukasema elimu ni kinga kutokana na watu kupotea na kuwapoteza wengine, kwa sababu elimu ni ile iliyobebwa na ulama. Wakiondoka maulama, imeondoka elimu, kwa sababu ndivyo inavyoondoshwa elimu. Barakallahu fikum. Hii ni sababu ya msingi sana iliyotupelekea kuizungumza mada hii. Tusipokuwa makini kwenye jambo la elimu, tukalipuuzia, tukalifanya ni jambo la ziada baada ya mambo yetu mengine, kama kuna time imebaki huna la kufanya, ndio elimu ya dini. Ikawa huu ndio utaratibu wetu na ndio maisha yetu, na jamii ikalelewa hivyo na ikaathirika na hili, hatuna salama na sisi kupotea, kuikosa njia ya haki, hatuna salama. Baya zaidi, inawezekana tukawapoteza na wengine, na ikawa ni dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, kwa kuwa watatudai